Hii ni historia ya Simba. Mimi ni Deogratias Festo, nipatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Simba ni moja kati ya timu nne kongwe kabisa hapa nchini, ikianzishwa mwaka 1936 jijini Dar es Salaam. Zingine ni Yanga mwaka 1935, African Sports mwaka 1936 na Coastal Union mwaka 1938. Simba imepitia majina mengi toka kuanzishwa kwake mpaka sasa. Ilipoanzishwa mwaka 1936 iliitwa Queens. Jina lilidumu mpaka mwaka 1948 walipofanikiwa kupanda ligi daraja la kwanza, na wakati huo mkoa wa Pwani ulianzisha ligi maalum ilikuwa ikijiendesha kwa misingi bora ya kisasa. Wakati huo ndio Simba ilianza kupata ufadhili unaoeleweka, mfano jezi nzuri za kisasa na viatu, wakati wenzao wakiwa bado wakilisakata kabumbu peku peku. Simba walibadilishwa jina na kuitwa Eagles baada ya kuonekana jina la Queens linawaletea kebehi kwa watani wao wa jadi Yanga, ambao kabla ya mwaka 1930 walijulikana New Young. Jina la Eagles, yani tai kwa lugha ya Kiswahili, halikudumu sana, lilikaa kwa muda mchache sana na kubadilishwa kuwa Sunderland. Hii ndio jina ambalo wengi wanalifahamu sana. Ni jina ambalo wekundu hao wa Msimbazi wana kumbukumbu nalo kubwa na ndefu kidogo. Baada ya nchi kupata uhuru mwaka 1961 na miaka minne baadaye kuanzishwa ligi daraja la kwanza yenye sura ya kitaifa, yaani ligi iliyoshirikisha timu zote za bara na visiwani, Sunderland ndiyo ilikuwa timu ya kwanza kubeba kombe la ligi hiyo mwaka 1965 na kulitetea tena kombe hilo mwaka 1966. Hivyo katika historia, Simba wakitumia jina la Sunderland waliweza kunyakua ubingwa wa ligi daraja la kwanza mara mbili kabla ya jina hilo kufa mwaka 1971 baada ya rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Karume kuwashauri kubadili jina kwa sababu ya maudhui yake kikoloni, na ndipo jina la Simba lilipozaliwa. Sunderland wakitumia jina jipya la Simba iliwachukua miaka miwili kujipanga kurudisha tena makali yao katika ligi. Mwaka 1973 walitoa tena ubingwa wa ligi daraja la kwanza, ingawa waliporwa tena na Yanga mwaka 1974. Hivyo kihistoria, Simba hii mpya ilitoa ubingwa wa ligi kwa mara ya kwanza mwaka 1973. Miaka ya 60 na 70, Simba walikuwa imara sana kwenye scouting ya wachezaji. Timu nyingi Dar es Salaam zilitegemea matawi ya Simba ambayo yalikuwa yakitumika kulea vipaji, wakiwemo Simba wenyewe. Matawi maarufu wakati huo kama Morning Stars, Ilala Stars, Canada Dry na Liverpool yalikuwa matawi ya Simba. Pia timu maarufu wakati huo za kulea vijana kama walivyo Bom Bom hivi sasa. Wachezaji mahiri na waliokomaa vyema walikwenda Simba kwanza na wengine kwa vilabu vingine, lakini sio Yanga. Historia ya mwisho kwa mnyama huyu kwa miaka hiyo ni mwaka 1976. Huu mwaka Simba waliitwa mashujaa wa jiji la Dar es Salaam, ambapo waliitwa hivyo kwa sababu ya kisoka baada ya kulirejesha kombe la ligi daraja la kwanza mara baada kwa mara ya kwanza mwaka 1975 kombe hilo kuchukuliwa na timu ya mkoani, yaani wababe wa mji kasoro bahari Mseto. Wakati huo ndio Simba walikuwa na wakali wake kama King Kibadeni. Kipindi hicho ndipo Simba walijiwekea historia yao ya kubeba ubingwa wa ligi mara tano mfululizo, yaani mwaka 1976, 1977, 1978, 1979 na mwaka 1980. Baada ya hapo mnyama alipotea msituni hadi aliporudi tena kwenye ubingwa mwaka 1984. Huyu ndio mnyama Simba kwa ufupi, kuanzia mwaka 1936 mpaka mwaka 1980.
Mimi ni Deogratus Festo, nimepatikana Instagram kwa Deofesto TZ.